Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tutajifunza Bwana alimaanisha nini aliposema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Je, hapo mahali pasipo na maji anapokwenda huyo pepo amtokaye mtu ni wapi? Je, ni jangwani au nyikani au sehemu gani? Hiyo ni lugha ya rohoni ambayo Bwana Yesu anatufunulia jinsi picha ya huko ilivyo, kuwa kuna maeneo yaliyo na maji na pia yapo maeneo yasiyo na maji. Na pepo yoyote anayemtoka mtu hakimbilii sehemu nyingine isipokuwa ile isiyo na maji, yaani nchi kame. Sasa hii nchi kame au hapo pasipokuwa na maji ni wapi kiroho? Mahali hapo ni moyo wa mtu mwenye dhambi. Kumbuka, mtu aliyeokoka, yaani aliyemkiri Yesu kwa kutubu dhambi zake na kubatizwa na kupokea Roho Mtakatifu, rohoni moyo wake unajawa na maji mengi sana. Yaani chemchemi za maji ya uzima zinakuwa zikibubujika ndani yake. Tunalithibitisha hilo katika kile kitabu cha Yohana sura 7 mstari wa 38 mpaka ule wa 39. Bwana Yesu anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Umeona? Kumbe kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kupokea Roho wake Mtakatifu, tayari mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako. Hata siku ile ya uumbaji utaona ni Roho wa Mungu tu ndiye aliyetua juu ya uso wa vilindi vya maji, kufunua kuwa rohoni mahali palipo na maji ni Roho Mtakatifu tu anakaa. Lakini kinyume chake ni kweli, mtu ambaye yupo nje ya Kristo hakuna mito yoyote ya maji ndani yake, ni nchi kame. Hivyo yeye anakuwa makao ya kila roho chafu ya mapepo yanayozunguka huku duniani. Hapa Bwana Yesu anatutahadharisha kuwa mapepo wachafu wana tabia ya kujizidisha ndani ya mtu, kujihakikishia usalama wao. Hivyo unapokuwa vuguvugu, yaani leo unaokoka, kesho unarudi nyuma, leo unaacha uasherati, kesho unaurudia, ni sawa na mtu aliyetolewa mapepo alafu hataki kuishi maisha ya wokovu. Watu kama hawa hali yao ya kiroho mpaka ya kimwili huwa inakuwa mbaya sana mwisho wa siku, kwa sababu pepo alilokuwa nalo mwanzo limekwenda kuchukua wenzake saba walio waovu kuliko yeye. Vile vile zingatia kuwa si mapepo yote ni ya kulipuka. Mengine ni bubu, mengine ni kiziwi, mengine ni matulivu, hayalipuki hata ufanyeje, isipokuwa tu utatambua kwa kazi zao. Yaani kwa ufupi, mtu yoyote aliye nje ya Kristo anayo aina fulani ya mapepo ndani yake, kwa sababu yeye ni nchi kame, kimbilio la kila roho chafu inayozurura duniani. Lakini kwa nini tuendelee kuyapa hifadhi maishani mwetu angali tuna uwezo wa kuyadhibiti? Njia pekee ni kutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kabisa kuziacha, kisha kuwa tayari kubatizwa katika ubatizo sahihi na kupokea Roho Mtakatifu. Na bila shaka Mungu atakupa Roho wake Mtakatifu na maji ya uzima yataanza kububujika ndani yako tangu huo wakati na hata milele, kiasi kwamba pepo lolote linalozurura halitoweza kukuingilia kirahisi kwa sababu unalindwa na damu ya Yesu. Kumbuka, hizi ni siku za mwisho. Kama maandiko yanavyosema, Shetani ni kama simba ngurumaye akijua kuwa wakati wake ni mfupi. Hivyo thamini wokovu wako, mpokee Yesu Kristo, ishi maisha ya utakatifu. Bwana akubariki. Ikiwa utahitaji msaada wa kumpokea Yesu maishani mwako, au kupata mafundisho au ubatizo au ushauri, Basi wasiliana nasi kwa namba zetu zinazopita katika kioo chako. Bwana akubariki. Amen.